Anapende shida za nini yani? Yaani kwa nini yani? Kwa nini sasa? Mimi na familia ya kuangalia na watu wananitegemea. Mama yangu mimi amenisomesha kwa shida. Siwezi kutaka nife leo sasa hivi hajafaidi matunda ya kusoma kwangu. Hajafaidi matunda, siwezi kutaka mimi nife leo. Siwezi kutaka mimi nife leo. Siwezi kutaka nife leo. Ukiona mpaka ninasema kuna kitu. Halo?
Amen.
Ona vile kwa sababu tunapenda. Hakuna. Hakuna. Tungependa, tungeweka mikakati na mipango mizuri ya kuwaleta watu waje watupe sadaka za kutosha, watupe mafungu ya kumi ya kutosha, tule tushibe tulale. Hiyo ndio ingekuwa nzuri. Kwa sababu nimemsikia muhuni mmoja, yule muhuni mmoja, tapeli mmoja wa Injili. Kwa sababu hana sifa ya kuitwa hata mchungaji, ana sifa tu ya kuitwa nabii wa uongo, ana sifa ya kuitwa muhuni. Na siwezi kuficha jina, anaitwa Kiboko ya Wachawi kwa sababu yeye mwenyewe anajisema na ametaja hili jambo liko YouTube. Kwa hiyo si swala la siri. Anasema mimi ukinipa kuchagua kati ya kwenda mbinguni na pesa, mimi nitachagua pesa. Yeye anasema atachagua nini? Pesa. Kwamba hata Yesu akija sasa hivi akisema nichukue, akisema nimekuja nikuchukue, atasema mimi usinichukue, sitaki kwenda huko. Kwanza mbinguni hakuna mashuka. Mbinguni kuna baridi. Unaona? Mbinguni hakuna chipsi yai, hakuna chipsi kuku. Hey, imagine, hebu imagine mtu anasimama kwenye madhabahu, anashika Biblia anahubiri. Alafu tunyamaze. Mimi ninyamaze. Labda sijaitiwa hicho sasa. Na nitawapasua. Subiri tu.
Amen.
Subiri tu. Unafikiri Mungu amenichelewesha hivi kwa nini? Ameuandaa uso wangu ukomae kama gumegume.
Amen.
Ukomae kama gume, nitawapasua. Alishaniambia. Mimi ndio wito wangu. Kwa hiyo kama uko na mimi ujue huo ndio wito wangu, ni kuwapasua manabii wote wa uongo, mitume wa uongo, wachungaji wa uongo, wainjilisti wa uongo, walimu wa uongo. Ni wito wangu kuwapasua, kuwavua nguo, watu dunia iwaone kama walivyo.
Amen.
Yesu alisema mark and avoid them, muwatambue na muwaepuke.
Amen.
Sasa inawezekana watu wanashindwa kuwatambua. Sisi tutawafunua nguo, tutawavua nguo, tuambie huyu mtu yuko hivi. Hawezi mtu anahubiri anasema hakuna mashuka mbinguni, mbinguni kuna baridi, hakuna kwenda mbinguni. Halafu huyu mtu turuhusu watu wamfuate fuate bila kuwaambia. Tutawaambia mnamfuata huyu, mwishoni ni shimoni.
Amen.
Amen.
Mfuateni huyu mkijua mnakwenda shimoni.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Watu wajue kwamba wanamfuata huyu wakijua wanakwenda shimoni. Wanaoshupaza shingo wajue.
Amen.
Kwa hiyo huo ni wito wangu mimi, ni kuwavua nguo, yani utawajua na uwaepuke. Yesu alisema uwatambue na uwaepuke. Wahuni wengine huwa wanafundisha hivi, wahuni wenzao, lakini wale wahuni ambao hawajajidhihirisha sana, wanafundisha hivi kwamba tuwe na umoja, tuwe na umoja na upendo, tupendane mwili wa Kristo. Unajua, usiwaseme wachungaji wenzako, usifanye nini nini. Je, nani amekuambia wewe kama wale ni wachungaji wenzangu? Nani amekwambia? Nani amekwambia wale ni wenzangu? Nani amekwambia sisi na wao tunamtumikia Mungu mmoja? Nani amekwambia? Yesu mwenyewe alisema watambue na uwaepuke.